Baba, Mimi nimekuita hapa, kuna kitu nahitaji nikwambie.
Ndio. Niambie mwanangu.
Baba, mimi nataka kuoa.
Umesema?
Nahitaji kuoa.
Wewe?
Ndio.
Umejipangaje?
Nimejipanga.
Maana mimi najua bado maisha yako yenyewe unanitegemea mimi. Utaendeshaje maisha? Na itakuweje? Alafu umeniletea hapa unataka kuoa, maana kuna siku ulisema kwamba umempata mchumba unataka kuoa. Huyo mtoto mara baadaye ukasema kwamba anatakiwa kwenda chuo, mara tena kakuacha, mara tena mwingine ukaniletea. Mara hizi ya ngapi? Mara nyingi sana umeniletea. Sasa na huyu na una uhakika gani kwamba nani atakukubali au utamuoa kweli? Kwanza hujajipanga kimaisha. Hujajipanga kimaisha. Kama hujajipanga maisha, utaendeshaje familia? Lazima ujipange, lazima utafute kazi, ufanye kazi ndio uweze kufanya hayo mambo mengine, kwa sababu hapa ni mchakato, ni mrefu. Swala la mahali sawa, mimi kama baba naweza nikasimama na nikatoa, lakini kumtunza mkeo ndio shida. Kwa hiyo hilo mimi sikubaliani nalo kama mzazi, kwa sababu sije ukanitia aibu au habari za kwamba unakuja nyumbani kila siku unakuja kula nyumbani alafu unaondoka na mke wako au na nini, nianze kutunza familia mbili, sitaki. Umenielewa? Umenielewa mwanangu? Kabla hujafanya chochote, fikiria kabla ya kutenda. Fikiria kabla ya nini? Ya kutenda. Na hiyo itakusaidia sana. Na wewe saizi huwezi kunielewa, lakini fikiria kabla ya kutenda.